CHP mko hapa? Hawako hapa. Sasa CHP kila mwaka nimepitisha 43.8 million shillings ikuje ilipe ile mshahara yenyu, lakini sasa nasikia wamekaa miezi 4 hawajapata pesa yao, hawajapata pesa yao, na mimi nishapitisha pesa kule Senate. So mimi naambia wale watu wa county kwamba pesa ya CHP wanatufanyia kazi mzuri sana kuangalia wagonjwa nini nini, primary health care nini, lakini it is unfair ati county wanakaa miezi 4 5 hawa watu wajapata pesa yao. It is very unfair. Wawe ni wale wa Department of Health, Chief Officer Finance, hawa watu walipwe pesa yao kabla Christmas haijafika, waende nayo, sababu mimi nimepitisha pesa. Pesa ingine ambayo nimepitisha, kwa sababu hii sacco mtakuwa mnatoa mazao kama kwa shamba, maziwa, poultry na nini, lazima mfanye value addition ndio muende kupata market ya hiyo. Sasa tumetoa pesa shilingi milioni 250 kwa hii industrial park yenye iko hapa. County Assembly nao wamepitisha another 250 million, yote imefika 500 million. Lakini hii project inaenda polepole sana, hata ijaanza. Nimesikia governor akisema ati wamefikisha 23%. Nimepita hapo juzi, hakuna kitu inaendelea hapo. Lakini mimi kama senator nimepitisha pesa, MCAs wamepitisha pesa. Sasa kama tunatengeneza SACCOs kama hii, tunataka pia county government ile industry pote, because there is no market, because there is no industrial park ya value addition. Kwa hivyo those two things go together. Nimesema hivyo kwa sababu jana nilisikia governor akisema 23% ya hiyo mradi imekamilika. Hiyo mradi ijaanza hata. Haijaanza. It has not even started. Other counties zimefika 50%, wengine kama Wajir wanakaribia kumaliza. Wajir huko karibu na Somali, nilikuwa huko, they are almost 95% done. Lakini sisi hapa ndio hii iko hapo. So me, I'm asking the county government of Vihiga, please fast track the industrial park project ambayo ilianzishwa hapa. County inaenda kupata pesa, imeshapata pesa zaidi ya ile ilikuwa inapata ile mwaka iliyopita. Lakini nikawaambia kwamba nataka hiyo pesa iwekwe kwa miradi ambayo itasaidia wananchi. Mambo ya maji, mambo ya afya, mambo ya education, ECDs, madarasa ya watoto changie. Lakini nimeona ile pesa badala ya kuweka mingi kwa mambo ya maendeleo, ati wameweka ati waende walipe pending bill. Na sisi tulisema hiyo pesa ikuwe ni ya sectors ambazo ziko chini sana. Kwa hivyo mimi kama senator pia nawaambia nitawapigania pesa ikuje mingi. Nilipata kama ni 5 billion, saa hizi nimesongeza pesa ambayo inakuja shareable revenue ile inatoka kwa serikali kuu ni 6 billion sasa. Imeenda juu na 1 billion. Alafu ile ya World Bank kama NAV CDP na mambo mengine ya CHP na nini inakuja 700 billion. So the total money ambayo imekuja kwa hii county mwaka huu ni 6.7 billion. Wananiangusha. Wananiangusha. Mimi napambana, naleta pesa ikuja kwa county, alafu inaenda maendeleo inaenda polepole. Na ndio mimi nimesema mimi nataka mnitoe hapa mahali niko. Mahali niko kwa useneta, Kazi yangu naenda huko napigana, pesa inakuja, naongea kizungu yangu yote inaisha, nasoma vitabu yangu yote, maripoti, naenda kwa maofisi zote Nairobi, naleta pesa. Lakini hiyo pesa ikikuja haikuji kwa seneta, inaenda kwa nani? Alafu sasa anawapangia maendeleo. Wakati anapanga maendeleo, mimi siko hapo. Nitarudi baadaye kwenda kuuliza yeye maswali kule Senate. Hii imefanyika, hii imefanyika, hii imefanyika. Hiyo kazi mimi sasa nimechoka nayo. Munipatie tu miaka 2 niwafanyie hiyo kazi, lakini baada ya hiyo miaka 2 mimi nataka munipe ile kazi ambayo mimi mwenyewe nitakuwa napambana, naleta pesa, alafu na angalia vile hiyo pesa itatumika, si ndio? Na hiyo kazi ni kazi ya governor Vihiga County 2027, si ndio? Mnakubaliana na mimi? Hebu nione kwa ishara ya mkono. Na mimi Godfrey Osotsi, mimi sisemi tu nataka kuwa governor kwa sababu nataka kula mshahara. Hapana. Mimi nataka kubadilisha maisha ya watu wa Vihiga County. Na ile kazi mmenipatia ya kuwa seneta wenyu, kumbe kuwa seneta pia wewe ni mwanafunzi. Kila siku unajifunza mambo ya devolution. Kama ni sheria za ugatuzi, shule kubwa ni Senate. Kama ni mipango ya ugatuzi, shule kubwa ni Senate. Kama benchmarking ni kaunti gani inafanya vizuri kwa sekta fulani, kazi shule kubwa ni Senate. Sasa mimi nimeelewa mambo ya devolution. Mimi si ule governor ambaye nitakaa kwa kiti niseme wacha chief officers wafanye kazi watanipa ripoti. I will be a hands-on governor kwa sababu naelewa mambo ya devolution. Na mimi najua kuanzia siku ya kwanza ninajua ni nini nitafanya kubadilisha maisha ya watu wa Vihiga County kama governor wenu. Sawa sawa. Leo tunaongea mambo ya maendeleo, ndio kwa maana nimechukua muda mrefu. Mwenzangu Omoro amesema kwamba muingie kwa sako ya siasa hiyo haina. Sasa leo ninapeana hundi ya shilingi 100,000. 100,000 shillings. Hii inaenda kwa account, haiendi kwa mtu binafsi, hapo kwa Cooperative Bank.
Andikwa teki ni ya tarehe 8 Disemba 2025, imeandikwa Luanda Township Pay Luanda Township Farmers Sacco Kenya shillings 100,000. Makofi. Thank you.
Mambo ya gold. Pale Kakamega tuna gold imepatikana iko mingi. Hapa kwetu gold pia imepatikana iko mingi. Lakini iko kampuni inaitwa Shanta Gold. Hiyo kampuni sisi tunataka kampuni ambayo itatusaidia kutoa hiyo gold chini na ilete manufaa kwa watu wetu. Lakini hatutakubali kampuni ambayo inanyanyasa watu. Kule Kakamega jana waliua watu. Watu ambao wanapinga wanasema mpango yao hawaipendi, wanataka marekebisho kwa hiyo mpango. Hapa kwetu, hapa kwa mpaka hapa Ramula hapa sasa imekuwa watu waishi kwa maboma usiku, wanaogopa watashikwa. Vijana haswa wametishwa sana na polisi kwa sababu ya hiyo kampuni inasema oh, inataka kulazimisha vitu. Mimi jana Mheshimiwa Khalwale, Mheshimiwa Osotsi, Mheshimiwa Catherine Mumma, jana tumepeleka na Mheshimiwa Okiya Omtatah, tumepeleka hiyo mambo ya Shanta Gold kule Senate, waitwe waulizwe maswali. Tunasema tunataka maendeleo. Kama ni gold imepatikana, wale ambao wanataka kuchukua hiyo gold wafuate sheria, sheria ya NEMA. Vile vile Compensation plan yao ikuwe ni ya kufaidi watu wetu. Kama watu wetu watahamishwa, tukuwe na mpango kamili ya kuhamisha watu ambayo itaridhisha watu, lakini wasilazimishe watu, wasilazimishe watu. Tunataka hiyo matunda ya hiyo gold, lakini isitumiwe kivua. Na mimi mwenyewe wiki ijayo mimi naenda pale kuongea na wale watu, na mambo yao itafika pia, imefika kule bunge. Kwa hivyo hiyo kampuni ya Shanta Gold, nikiwa hapa Mombo anawaambia bwana, muende polepole, ongeeni tu na wananchi polepole, msilazimishe vitu. Hapana, chukua vijana mnawafunga, mnawatisha, na kule Kakamega mnaua watu ati kwa sababu unataka kuchukua gold na lazima tufuate sheria ndio tupate hii maendeleo tunataka. Na kama iko corporate social responsibility ya kutengeneza hospitali, ya kutengeneza barabara, ya kupatia watu maji, hiyo ifanyike, isikuwe ni uongo tu. Hiyo ndio tunasema. Kwa hivyo hiyo maneno watu wa Luanda tushaifikisha kule bunge. Sisi kama masenators wenyu wa mkoa huu, Senator Boni Khalwale, Senator Godfrey Osotsi, Senator Okiya Omtatah, Senator Catherine Mumma, inasikizwa kule bunge. Nataka mkuwe watulivu, msipigane. Viongozi wenyu wamechukua hiyo maneno wamepeleka kule bungeni. Tumeelewana? Tumeelewana? Mimi nasema asante sana watu wangu wa Luanda Township. Mimi ni kijana yenyu. 2027 tunataka gavana pia atoke hapa Luanda, si ndio? Na huyo gavana ni nani? Asanteni sana, Mungu awabariki.